Hii kazi nimepewa oda tu nje nikukamate, ila mie sina dukuduku na weye.
Unanitongoza sio? Askari, unanitongoza mimi. Wewe kitendo cha kuja kunikamata na kunileta selo tayari nishakuweka kwenye listi ya watu wangu wabaya. You better watch your back. Unanitizama afande. Hujanielewa? I said that you better watch your back. Hakikisha unakaa mbali kabisa na mimi. Mimi sio mtu wa kawaida. Naweza nikakufanya kitu kibaya anytime. Wenzako wamesha kuingiza kwenye listi ya watu ambao nataka niwasambadule. Kwa hiyo hakikisha unakaa mbali na mimi. Fyatuka hapa, ondoka.
Aha, kuondoka si kweli bwana we. Siwezi kuondoka hapa. Hii mie ni kazi yangu. Na nimeambiwa kwamba nihakikishe nakaa hapa papa tu papa na weye. Nimeambiwa nikae hapa kishundu kwa kishundu na weye. Nisiondoke hapa. Mie nakulinda na kuochi we. Huruhusiwi kutoa hata hatua moja ya mguu hapa.
Unajua wahenga si mafala walivyokuwa wanasema kwamba asiyesikia la guu huvunjika kuu. Asiyesikia kuu lenye guu huvunjika mkuu. Mkuu mwenye guu kavunjika mkuu. Kuu la guu. Wewe unataka kuvunjika mguu Kwicho? Mimi nimekwambia you better watch your back. Ondoka, wacha kunitizama hapa. Au unataka nikupige mapinda? Nakuuliza nikupige mapinda?
Hata hiyo mie si kazi yangu. Hiki mie nkibarua. Kupitia hii kazi mie nalisha watoto. Familia yangu inaishi vizuri, watoto wangu wanasoma kupitia hii kazi. Sasa unavyosema kwamba nataka kunipiga mapinda au niache niondoke kufanya kazi hii ya ulinzi hapa, niondoke, si kazi nitakuwa sina. Unataka nifukuzwe kazi wewe eh? Mie siwezi kuondoka hapa. Mie nimeambiwa nisimame hapa nihakikishe unabaki hapa selo hadi kesi itakapoamuliwa.
Mimi sasa sitaki kusimamiwa afande, umesikia? Usinichefue ujue mwanangu, siko sawa kisaikolojia. Nenda kakae pembeni katulie, niache mimi, kwani hapa nitaondoka? Si mmefunga geti lakini mimi nitatokaje humu ndani?
Watu hawakuamini kabisa bwana wewe mdungudungu. We bwana we mdungudungu, alafu mie hiyo si kazi yangu. Mimi nimepewa kazi ya kusimama hapa nihakikishe unakuwepo hapa ndani, nikulinde. Sasa wewe kwani shida yako iko wapi? Kwani mie hapa mmekushika? Fanya mambo yako huko ndani, lakini mie nitabaki hapa. Kama unayeyuka yeyuka nikiwepo hapa ili nipate cha kuambia. Mie hapa kuondoka siondoki. Na hiyo kusema kwamba eti nikupishe sijui hiyo mie si kazi yangu bwana we. Hiyo mie si kazi yangu.
Sema unanifurahisha hapo hivyo unavyosema kwamba si kazi yangu. Sasa sikiliza, afande Kwicho, hii kazi yako.
Si kazi yangu.
Wala hii kazi yako hii.
Bwana we, si kazi yangu.
Bwana we Kwicho, kazi yako.
Si kazi yangu. Wewe bwana unaleta utani katika kazi. Hauko serious kabisa. Alafu nadhani mimi naigiza. Siigizi mie, nazungumza niko serious. Nimepewa kazi na mkuu ya kukusimamia hapa. Nihakikishe hautoroki hadi command hii itakapokwisha kutoka huko kwa mkuu akiniambia ondoka ndipo nitaondoka. Lakini si weye, nikiondoka hapa mie kazi sina. Wataka kunifukuzisha kazi eh?
Hapana he. Hadi hapo mjomba, usiondoke, tuendelea kubaki kwa sababu na enjoy unavyoongea. Kwicho bwana, hii si kazi yako. Bwana, si kazi yako. Sasa mbona huongei tena? Nijibu, sema kazi yangu. Kwicho, hii si kazi yako.
Kazi yangu.
Bwana we, hii si kazi yako.
Bwana, kazi yangu hiyo.
Si kazi yako.
Kazi yangu.
Wala hii si kazi yako.
Bwana we, kazi yangu hiyo.
How was the school, my beautiful daughter?
Siku ya leo shule haikuwa nzuri kabisa baba.
Kwa nini tena?
Kuna matatizo chungu mzima, yani matatizo kibao kuanzia jana. Jana mwalimu wetu wa darasa Bi Kachala amepigwa kimbola, sijui ni kimbola, sijui yule mwanafunzi kampiga KO, hata sijui kamfanya nini, kadondoka chini pu, wakambeba wakampeleka hospitali. Jana hiyo hiyo akastuka, bahati nzuri maana alizilai kabisa. Halafu haongei, amekuwa bubu. Leo tena yule yule mwanafunzi, maana jana alivyofanya hilo tukio akafukuzwa shule, leo karudi tena shule, akampiga tena kimbola mkuu wa shule, puu chini kadondoka, naye kapelekwa hospitali. Hadi saa hii bado hatujui hali yake ikoje, maana yeye hajaamka.
Kumbe ndio maana leo nimeshangaa, mbona mtoto wangu anachelewa kurudi shule, imekuaje? Au amepitia tena kwa Shemtoi, kapitia kwa yule kijana ambaye nimemkataza kuwa naye karibu. Kumbe ndio hiyo changamoto ambayo imetokea leo shule. Sasa mwanafunzi gani huyo ambaye anajaribu kufanya ukatili kama huo kwa walimu? Na kwa nini wasimdhibiti? Kama siku ya kwanza akafanya tukio hilo hilo na leo pia karudia, wanamwangalia tu. Mwanafunzi wa aina gani huyo? Ni nani?
Anaitwa Kitundu baba. Yaani amekuwa nyang'au huyo mwanafunzi, sijui ni mchawi. Yaani amekuwa katili kupitiliza, kwa sababu kwanza harushi ngumi kusema kwamba anapigana. Hapana, harushi ngumi wala harushi teke.
Anakaa tu kwenye kiti zake anazungumza maneno yake mawili matatu tu, mtu anadondoka chini. Ni mchawi huyo Kitundu, anawamaliza walimu. Mwalimu wa pili huyo anamdondosha.
Unajua shule yenu nayo siku hizi imekuwa ya kifala sana mwanangu, kwa sababu haiwezekani mtu kafanya tukio jana. Shule sina geti ile. Kama leo tena anapita anaingia darasani, walinzi wanamwangalia tu hadi anakwenda kufanya tukio lingine la pili. Walinzi wanafanya nini hapo getini? Hawajapitia depo, ni wapumbavu kiasi gani? Sasa sikiliza mwanangu, nitalivalia njuga hilo. Haiwezekani kijana mdogo kama huyo kufanya matukio ya ajabu kama hayo. Mwisho wa siku ataachana na walimu, ataanza kuwadhuru wanafunzi, atatuharibia watoto. Hilo swala haliwezekani. Nitalivalia njuga mimi nihakikishe namdhibiti huyo kijana.
We mme wangu Kombo, umeuchoka ugali eh?
Sijauchoka ugali, but I have to be responsible for that. Haiwezekani kijana mdogo yule Kitundu namjua mimi yule kijana. Si kijana wa mzee Fuvu pale chini. Yule kijana hawezi kutuharibia shule. Hawezi hata siku moja. Atakuja kuharibu hadi watoto wetu hawa. Kama walimu tu anawapiga hivyo, hashindwi kumpiga mtoto wako yule.
Najua wewe mme wangu ni mwanajeshi, una uwezo wa kupambana na mtu yeyote yule. Umekwenda mafunzo ya kijeshi umeyapata vizuri, una mkanda wa karate, lakini vitu vingine havikuhusu. Hilo ni swala la shule. Kama shule yenyewe watashindwa kumdhibiti huyo, wewe ni mzazi tu na mtoto wako mmoja. Kuna watoto kibao pale wanasoma kwenye ile shule. Wewe focus na mtoto wako bwana, achana na mambo mengine hayo hayakuhusu. Achana na umeambiwa yule kijana ni mchawi, hapigani ngumi wala mateke, si ndio?
Anatumia maneno tu.
Sasa je, ukienda akaenda kukudhuru na wewe kwa kutumia hayo maneno?
Mke wangu, mimi ni mwanajeshi, nimetokea katika jeshi la wananchi. Apart from mtoto wangu huyu Maria, lakini pia wale watoto wengine wanaosoma pale, wazazi wao wote wana jukumu la kupata ulinzi kutoka kwangu. Sasa kama kuna mtu mmoja ni kirusi kwenye hiyo shule, mimi nina haki za kumdhibiti huyo. Mimi nimekwenda kufanya mafunzo ya depo, mafunzo ya kikomando, nikaenda Cuba kupata mafunzo ya kikomando na karate. Karate naicheza vizuri kabisa. Huyo kijana awe mchawi awe nini, mimi namtandika tu vizuri, huyo ananyoka, atanyoka mke wangu, wala usiwe na wasiwasi na mimi.
Baba, yule mtu ni heri tu uachane naye, sawa eh?
Hapana,
Mimi najua we ni komando, lakini yule mtu achana naye kwanza. Mtu mwenyewe kashakamata, yuko huko selo, kapelekwa polisi.
nitamfuata huko huko, wamenirahisishia kazi, namfuata huko huko.
Unasema baba watamtoa huyu baba jalajalalu huyu nyie.
Samahani daktari, naruhusiwa kwenda kumuona mkuu?
Ndiyo, unaruhusiwa bila shaka, lakini kuna mtu amekwenda kumuona. Kile chumba ni kidogo sana, kwa hiyo haturuhusu kwenda watu wawili wawili, watatu watatu mle. Anaenda mmoja mmoja. Akitoka basi na wewe utakwenda.
Samie nitachoka kusimama hapa kusubiri.
Sasa kwa nini lazima usimame? Viti vipo hivyo hapo, kaa kwenye kiti hapo subiri. Akitoka wewe utaingia.
Alo, mie najijua mwenyewe daktari. Hata nkikaa hapa najua tu nitachoka, nitalegea. Ni heri niende nkamtizame tu chwa mara moja kisha naondoka.
Huyu mwalimu sidhani kama yuko sawa. Huyu mbona kama ankoti? Wewe kwanza mwalimu wa somo gani?
Stadi za kazi.
Stadi za kazi. Kazi gani? Kazi zenyewe ndio hizo za ulegevu.
Yahoo, eh? Yahoo, nakuuliza, yanakuhusu? Hebu funga ilo bakuli na kufuli. Hayakuhusu eh? Fanya kilichokuleta.
Wewe ndio ufuate kilichokuleta, sio mimi. Mimi tena nifuate wapi wakati mimi nipo kazini? Nimekwambia kaa hapo, kaa kwenye kiti subiri. Mwenzako akitoka huko, wewe utaingia. Kama hutaki sepetuka, ondoka.
Kinalinga chenyewe kitizame. Bwa mimi nkichoka nitaingia huko kwa lazima.
Teacher, pole sana kwa changamoto iliyokushibu. Pole sana kwa haya yote ambayo yamekutokea. Umelala yoo, umejirai. Sidhani kama unaisikia sauti yangu, lakini huu mtetemeko wa sauti utakuwa unakuingia katika ubongo wako. Utakuja kukumbuka baadaye. Teacher, pole sana, pole sana, lakini kwangu mimi naona kama ni furaha fulani kwa sababu tayari umenivutia gepu la mimi kuendelea kubaki shule. Najua hii wiki ilikuwa ya mwisho, wiki ambayo kama nisingelileta hela yako ya ada ungenifukuza shule, lakini kwa bahati nzuri umelala yoo. Mimi kwangu ni furaha. Kama walivyosema wahenga, wahenga walikuwa mbele ya muda sana. Walisema kwamba kifo cha mende, sio kifo cha mende bwana, kifo cha panzi ni furaha kwa kunguru. Sasa mimi ndo huyo kunguru ambaye mwenye furaha.
Waliokuwa namzungumzia wahenga. Na leo nimekuja na kidogo kitu hiki ambacho nimekificha hapa ili nikudunge uendelee kulegea siku hadi siku hadi siku nitakayomaliza kufanya mtihani unyanyuke. Hapo sasa sadakta amelala yo, Gulam amelala yo, amelala yo, Gulam amelala yo. Hapo kuamka hadi nimalize pepa la darasa la saba. Nikimaliza mtihani tu amka bwana, kuwa mzima, fanya shughuli zako nyingine za kijamii, lakini hapa sitaruhusu uamke sasa hivi hadi mtihani umalizike. Utanisamehe sana kwa kufanya ukatili wa namna hiyo, sikutegemea kufanya hivyo, lakini this idea comes after the incidents happening. Baada ya Kitundu kukufanyia unyabumbu, na mimi nimeamua niongeze unyabumbu wangu juu kwa juu, ili najua wewe ukiamka mapema utanifukuza shule, mimi nitashindwa kufanya mtihani na wazazi wangu pesa hawana. Mbona kama natia kelele? Mbona ananyanyuka tena? Aisee, mbona anaamka tena huyu? Shikamo.
Marahaba daktari. Daktari, marahaba sana. Asante sana daktari. Asante sana kwa kunisaidia. Nilikuwa kwenye usingizi mzito. Nilikuwa mahali ambako kwa kweli hapaelezeki. Walinipeleka mbali sana. Asante sana daktari.
Mimi sio daktari, lakini I'm your student. Kwa kweli sikutegemea hili. Kwa hiyo hii shindano niliyompiga ni dawa. Mimi nimempiga hii shindano, nimeambiwa kwamba ukichanganya shindano ya utapiamlo na vidonge vya kwinini mtu analala yoyoyo, haamki leo wala kesho. Sasa mbona kaamka? Ina maana hii shindano imegeuka kuwa dawa tena.
Kumbe Shemtoi, mwanafunzi wangu. Thank you very much. Thank you my student. Sikuamini kama ungeweza kunisaidia katika hali hii leo. Ndio maana mara nyingi unaimba kwamba una ndoto za udaktari. For sure, ndoto zako zinakuwa kweli. Wewe ni daktari bingwa kabisa. Umenisaidia kwenye wakati mgumu sana. Asante sana kijana wangu.
Anyway, but it was not my plan. Ilikuwa sio plani yangu kabisa kwamba kukusaidia Gulam mwamke. I was planning to make you sleep, sleep until the last exams. Hadi mtihani uishe, nimalize mtihani. Lakini ndio hivyo tena. Sumu imegeuka kuwa dawa. Ameamka. Okay, si teacher. Pole sana kwa changamoto ambazo zimekukuta.
Thank you. Asante sana. Wewe ni zaidi ya daktari kijana. Na kutabilia mambo makubwa sana kwenye elimu yako. Unakwenda kuwa daktari mkubwa, mganga mkubwa sana East Africa na kati, kwa sababu mtu wa kawaida hawezi kumsaidia mtu mwenye hali kama hii. Madaktari sidhani kama ameweza. Madaktari wako wapi? Hii hospitali haina daktari hata mmoja eti?
Wapo, yupo hapo mganga wa kike ambaye alikuwa anakuhudumia anaitwa Dr. Masha. Mimi nilimuomba ruhusa niingie kuja kukuona, but I was nilikuwa nimeprepare vitu vyangu vidogo vidogo vya kukusaidia and success. Umeamka mwalimu, na sidhani kama afya yako ni mbaya, na umemzidi hata Bi Kachala. Maana Bi Kachala aliamka akiwa anabwabwaja amekuwa bubu, ila wewe umeamka unaongea vizuri teacher. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
I say, nitautangaza uwezo wako kimataifa. Nitayatangazia mataifa yote yajue kwamba wewe ni mganga wa waganga, ni mtaalamu kweli kweli, na nitaandika kitabu cha kwamba mimi si mwalimu wa fasihi, mimi nitaandika kitabu kwamba Shemtoi ni mganga wa waganga, mganguzi ambaye amepitiliza. Nitakuandikia kitabu hicho kiwe ni historia kubwa, kwa sababu umefanya mambo makubwa. Nitautangazia umma na mataifa yote ya Kongo, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Africa, Marekani, kote ulimwenguni. Nitawaambia kwamba Shemtoi ni mganga wa waganga.
Usisahau kuambia pia watu wangu wa Tanzania, Zimbabwe, Zambia, Malawi, waambie kwamba Shemtoi ndiye bwambwalu la waganga wote katika nchi zote za Afrika.
Usijali kijana, yaani kwa msaada ulionipa siwezi kulificha tena jina lako. Nitalitangaza katika kila kona ya mji.
Na pesa ya ada unayonidai unisamehe pia. Mke wangu, Mungu atatusamehe kwa kweli, anajua hali zetu za maisha na jinsi tulivyo. Kwa hiki ambacho tumeamua kukifanya, ili mradi tu kuzitetea ndoto za mwanangu Shemtoi. Nimemwagiza mwanangu anunue sindano, injection, halafu atafute quinini pamoja na kile kidonge cha utapiamlo, asage kwa pamoja, akoroge huo mchanganyiko, aweke na tindikali, kisha akamdunge yule mwalimu. Akimdunga atalala usingizi yoyoyo ambao utamfanya yeye asiamke hadi siku ambayo mwenetu Shemtoi akimaliza kufanya mtihani. Sasa nyie Mmejuaje kwamba hicho kidonge sijui cha utapia mlo na kwinini na tindikali ukimchoma mtu sindano ndo analala yoyoyo hasiamke? Huo udaktari nyie mmeutoa wapi? Tumegugo. Sidhani kama mtafanikiwa. Website gani hiyo ambayo mmegugo nyie iliyoandika kwamba ukichanganya kidonge cha utapia mlo sijui na tindikali na kwinini mtu analala yoyoyo? Ile website ile ilikuwa website gani ile? Mbona wameandika kabisa hadharani kwamba ukitia tindikali na kwinini na kidonge cha utapia mlo mtu hulala usingizi usoisha. Sasa labda wawe wamedanganya. Website ile inakuja Wikipedia. Mmepigwa nyie. Akifanikiwa hilo jaribio basi niko hapa, mje mniite bwabwa. Mimi japo sijasoma vizuri, lakini huwezi ukanidanganya eti kwamba ukimdunga mtu sindano kwa mchanganyo huo analala fofofo. Hilo swala haliwezekani. Acha kutukatisha tamaa Bi Mlole, mke wangu. Unajua sisi tumepanga, huo ndo mchongo wetu wa mwisho kabisa. Hiyo ndo last chance. Tukishindwa hapo mwalimu huyo akanyanyuka, maana siku ni leo na kesho, lazima tupeleke pesa ya watu ya ada. Kama hatuna hela mtoto lazima afukuzwe shule. Sasa unavyosema eti hilo jaribio haliwezi kufanikiwa, una maana gani? Wacha kusema hivyo bwana. Hebu tupe moyo basi, sema kwamba mtafanikiwa kwa kiasi. Baba he. Sasa unataka mie niwasapuze? Oh, haiwezekani. Mie sio mkemia kwanza, siwezi kutoa majibu wakati naona kabisa hilo swala haliwezi kufanikiwa. Wewe subiri hapa mwanao arudi, yeye ndo atakupa majibu kamili. Je, amefanikiwa au hajafanikiwa?
Kijana, nimezisikia historia zako, historia za kinyabumbu, historia ambazo zimeniforce hata mimi leo nivae combat, niingie mtaani nifanye doria, historia zilizonifanya mimi niache kazi zangu zote nitafute popote ulipo ili nije nikuonyeshe cha mtema kuni. Kijana, wewe sio wa kutuharibia shule. Kijana, wewe sio wa kuwadhalilisha walimu. Kama umeanza kuwadhalilisha walimu, kitakachotokea sasa utawadhalilisha hadi watoto wetu.
Samahani bwana, unaweza ukaongeza kidogo sauti ya redio?
Niongeze sauti ya redio. Redio ipi?
Yani, to be honest, I don't hear anything. Sisikii chochote mjomba, kwa sababu sauti yako haisikiki. Nasikia upepo mtupu. Yani hauna tofauti na mtu ambaye anatushula.
Ananipandisha masheta huyu. Huyu dogo ananitukana. Ananitukana mimi komando. Sasa leo Kombo ndio siku yangu ya pekee ya kuonyesha uwezo wangu nilioupata kutoka Cuba, kuzionyesha karate zangu zote hapa.
Huyu naye nani? Mbona watu wanapenda kunichokonola bila sababu? Haya, kitundu nimesema basi ngoja nitulie zangu selo, kwa sababu elimu imenishinda, watu wananisubata. Mtu tena anakuja from nowhere anaanza kunitishia maisha. We nani? Eh? We nani yani?
Unajizima data eh? Unajifyatua akili, si ndio? Ina maana wewe hata haya mabalobalo kwenye nguo uyaoni? Eh? Ukiyaona haya mabalobalo kwenye nguo yanaashiria nini haya? Usitoe macho na kuuliza haya mabalobalo kwenye nguo uyaoni?
Naona.
Sasa ukiyaona haya yanaashiria nini haya?
Mimi sielewi, ila ngoja nijaribu. Hayo mabalobalo yanaashiria kwamba ni sare za vikoba au vijola pambe. Mjomba, usiniangalie hivyo kinyabumbu. Si kila mtu ni mjuzi wa mambo mjomba. Mimi sifahamu vitu vyote ulimwenguni. Kuna vitu vingine sivijui. Mimi nimekadiria tu, huenda labda ni kijola pambe. Ndio nielekeze ni nani wewe? Who are you by the way?
Ina maana wewe gwanda za jeshi uzijui au unafagilia ufala?
Mimi sare za jeshi nazijua na ufala pia nafagilia kama kawaida yangu. Ndio maana tuko hapa mafala wawili tunapiga story.
Mafala wawili na nani? Nani fala wewe?
Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba bwana. Wewe umejuaje kwamba mimi fala kama wewe sio fala bwana? Eh? Mimi fala na wewe fala vile vile.
Hey! Hey, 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 sauti yangu inakata. Sauti yangu ikikata tu hasira ndo zinazidi kunipanda. Sauti ikikata hasira ndo zinazidi kunipanda. Unamtukana mwanajeshi, unakitukana chombo cha dola.
Bwana, tusitishane mjomba. Hivyo nadhani mimi nitakuogopa basi? Mimi sikuogopi hata kidogo mjomba. Mimi mwenyewe maisha hapa tayari yashanipiga, sielewi. Sina mbele wala nyuma. Shule imeshanishinda mjomba. Wewe achana na mimi. Wewe unajua mimi huku nimepitia mikasa mingapi? Mara oh sijui nimemtukana mwanajeshi, chombo cha dola. Wanajeshi wenzako hapo mipakani huko wanalinda mipaka ya nchi. Wewe unakuja ndio kwanza unakuja kusumbua mahabusu, mtu kawekwa sela hana mbele wala nyuma, unamzingua zingua. Unataka nini? What do you want my friend? You better watch your back.
Da, I say, unazidi kunitukana dogo. Unazidi kunikandamizia matusi ya nguoni. Sikusamehi. Leo sikusamehi, lazima nikuonyeshe cha mtema kuni. Leo utanyooka kama lula. Leo utakiona kilichomtoa kanga manyoya. Nitakuonyesha cha mtema kuni. Ndio wakoza.
Kwani imekuwaje? Eti wewe Shemtoi, imekuwaje? Shesha mkushi huyo kaamka, shumuulize. Nakuuliza wewe kwa sababu wewe ndio umeanza kuingia hapa ndani. Na huyu alilala yoyoyo hapa, alikuwa hana dalili kabisa za kuamka. Mimi nimejaribu kumstua na kumpa dawa zote zile ambazo zinastahili, lakini hakunyanyuka. Wewe ulivyoingia tu hapa kaamka, kaamka vipi huyu? Shesha, shida yako ni nini daktari? Au ulikuwa hutaki aamke huyu alale fofofo siku zote? Afe kabisa, si ndio? Maana mimi nimemsaidia kaamka, lakini bado naona unamankuka tu. Alafu usinitukane kijana, mimi sio lika lako kabisa. Ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako.
We mchumba tu.
Usinitukane wewe.
Dokta, mimi sidhani kama kuna maana ya kugombana na huyu kijana. Kwanza unapaswa umpe kongole, nderemo na vigeregere vya kutosha. Amenisaidia huyu. Ningekufa mimi hapa.
Ko? Na anaongea kabisa mkuu jamani. Yaani amepona direct kabisa, si kama ilivyokuwa kwa Bi Kachala.
Unapaswa umpe kongole yule kijana Shemtoi. Usikute na kuzidi hata katika ishu ya ukemia. Kijana tumemfunza kafunzika, ni daktari ajaye yule, tena gwiji mtaalamu kweli kweli. Mpe kongole.
Wewe nawe jikaze mtoto wa kiume, hujaongeleshwa, kaa kimya. Una mankuka tu manku manku manku, jikaze ankotini ni wewe. Halafu nani kakuruhusu ukae hapo? Hebu nyanyuka. Usinitolee macho basi, nyanyuka. Na sio kila sehemu unakuja tu na kaa hovyo hovyo. Hicho kiti ni kwa ajili ya daktari mganguzi. Wewe unakuja kusimika mkalio wako hapo. Hebu nyanyuka.
Sasa mie kusimama muda mrefu ndo siwezi, nachoka, nalegea lege lege. Na mie nkidondoka chini nkazilai sitonyanyuka.
Mkuu, hiyo shule yenu nyie mnafuga mazombi.
Why?
Sasa hili si zombi hili.
Sio zombi hilo. Huyo ni mwalimu wa stadi za kazi and he is very important professional teacher. Ni mwalimu muhimu sana kwenye shule yangu. Anafanya kazi vizuri, anachapa kazi na ni very potential teacher. Analeta matunda mengi kwenye shule. Matokeo mazuri kabisa kwenye somo la stadi za kazi kwa ajili ya huyo. Kwa hiyo usimdharau.
Basi mfundisheni kugangamara, kujikaza kama mwanaume, ajikaze awe mtu wa kazi kweli, kwa sababu stadi za kazi ni somo la kazi, linahitaji kweli mwalimu wa kazi. Sasa kwa namna anavyolelemua domo huyu, sidhani kama hizo stadi za kazi kweli kuna kazi humo ndani yake. Huyu analelemua domo sana, analegea huyu.
Sawa Yahoo. Nakuuliza daktari, Yahoo hayakuhusu, yako yamekushinda, ataka kuingilia ya kwangu. Nyo, umeshindwa kumtibu kumwamsha mkuu, umesaidiwa na mganga yule mwanafunzi wetu. Saizi wataka kuingilia tena somo langu la stadi za kazi. Fanya kazi yako ilokuleta.
Halo, hapa kazi ipo. Hapa kazi mbona ipo kwa kweli. Ehe, na wewe umefanya fanyaje hadi mwalimu akaamka? Karibu kwenye darasa langu la chemistry kila siku jioni daktari, ili nikuelekeze namna ya kuchanganya dawa. Yaani mimi ukanifundishe wewe chemistry?
24 hours.
Wewe una wazimu kweli wewe mtoto wewe. Hebu koma ulivyokoma wewe. Wewe kama unajikubali kweli ni mganguzi, unaweza kutibu wagonjwa namna hii, basi nenda kamsaidie na Bi Kachala aongee, maana alikuwa kama huyu huyu mwalimu. Hadi sasa hivi haongei chochote, anabwabwaja tu. Nenda kamsaidie, akipona ndo nitakuamini.
We Shemtoi, nenda kamuonyeshe utaalamu wako huyu kwa Bi Kachala. Kama umeweza kumsaidia mkuu, sidhani kama utashindwa kumsaidia Bi Kachala. Waweza. Shemtoi aweza. Shemtoi ngingingi ni mwanamume wa shoka, aweza Shemtoi.
Bimlole mke wangu.
Abe,
Mbona muda unakwenda na kijana kimya tu harudi?
nimewaambia hamtafanikiwa.
Hata usiseme hivyo mke wangu we.
Haliwezekani hilo jambo hata kidogo.
Bwana nawe usiseme hivyo, lazima atafanikiwa tu. Huenda labda kakutana na changamoto, labda kuna foleni, hawezi kwenda kumtizama huyo mwalimu peke yake. Bakari Kiboga mme wangu, unajua hiyo kazi ni ngumu sana, na sijui kwa nini umemwamini Shemtoi kwamba anaenda kufanya hiyo kazi anaiweza. Hawezi, hawezi hata kidogo. Kazi hiyo ni ngumu, inahitaji mtu ambaye ni amepevuka akili kidogo, mtu mzima. Shemtoi bado ni mtoto mdogo sana. Hayo mambo labda mngempa hongo hata daktari awasaidie, lakini nyie hamtoweza kamwe. Mwacheni tu mwalimu wa watu aamke, sisi tuendelee kupambana kutafuta hela. Tuendelee kutafuta pesa wapi mke wangu? Na bado siku mbili tu, siku zimekwisha, bado siku mbili. Kama huyo mwalimu akifanikiwa kuamka leo, kesho Shemtoi shule hana, atafukuzwa. Siku zimekwisha mke wangu, ndio maana tunafanya hivyo ili kudololesha siku ziende, huyo mwalimu asiamke. Halafu wewe tena unasema hiti hatuwezi kufanikisha. Hebu acha kutukatisha tamaa. Tutapata pesa wapi? Kama tumehangaika wiki nzima mbili, wiki zote tumepewa wiki mbili, hatujapata pesa za watu, ndo tutazipata siku moja ilobaki. Sawa bwana, acha tumsubiri huyo Shemtoi, kama kafanikiwa basi inshallah, kama atakuwa hajafanikiwa ndo hivyo tena. Lakini mi naona kabisa hiyo njia ni shortcut ambayo kwa kweli haina uhakika zaidi kwamba eti mtafanikiwa. Mimi uhakika umo sina kabisa, yani hapa nina wasiwasi, naona tu kama tunazidi kupoteza muda. Ehe, vipi kuhusu kesi ya mzee Zumbe?
Maana mzee Zumbe ana kesi, umemshamfungulia kesi. Unatakiwa uifuatilie hiyo kesi sasa, usikae kimya. Yule bwana kesi yake nilikuwa sitaki kuianza haraka haraka kwa sababu si unajua tena mke wangu huku bado hatujamaliza. Tumalize kwanza huku tujue ni kitu gani ambacho tutakiweza na tutashindwa. Halafu baada ya hapo ndo nianze kukimbia nikaende kuchukua makaratasi kituo cha polisi niipeleke kesi ile mahakamani. Basi sasa mme wangu usijisikie vibaya. Usijisikie vibaya babangu. Mimi naamini kabisa mwanangu atafanya mtihani. Atafanikiwa kufanya mtihani wake wa mwisho vizuri kabisa. Na kama hayo mambo mengine basi tutayamaliza baada ya mtihani. Afanikiwe tu kufanya mtihani jamani, sijui. Ila umaskini, umaskini nyoko. Nyoko yako kabisa.
Dogo, ngoja sasa nikuonyeshe kwamba sisi Cuba huwa hatuendagi kukata viuno kule. Huwa tunakwenda kupata mafunzo ya kikomando, kareti, ngumi tunazipiga vibaya mno. Nataka nikuonyeshe katafunua ambayo inaweza ikakutoa hata hizo ndevu. Ngoja nikuonyeshe kitu efala.
Niachie wewe.
Piga katafunua eh.
Ase niachie.
What happening? Kitundu? Wa Kitundu? Kitundu we? Haise, kumbe huyu kijana ni mchawi kweli. Mimi nikahisi tu labda ni maneno ya walimwengu, wanatisha watu kwa kumsingizia kwamba kijana mdogo kama huyu mwanafunzi wa shule ya msingi ni mchawi. Kumbe ni kweli, dogo ni mchawi. Ah, kunyangisi, nimeshindwa kumdhibiti. Na tayari alishaniambia kwamba I better watch my back, maana yake kwamba niangalie kishundu changu anytime ananirejea. Nishaya chokonola hapa hapa tayari nishaya kanyaga. Yule bwana mdogo kumbe ni nyabumbu kweli, kumbe ni nyabwimbwi kweli. Mimi nikajua labda watu wanatishatisha tu walimwengu, kumbe ni ya kweli. Ah, sasa nafanyeje hapa Kombo? Nafanyeje? Kwanza nitawaambia nini hawa maafande kwamba yule kijana katoroka? Katorokaje wakati mimi niko ndani humu na mimi ni komando mkubwa? Ah, sasa mbona kama nimeshajitengenezea fedheha hii? Hata hawa maafande si wataniona mimi bwabwa au wataniambia mimi nimemtorosha huyu kijana? Wataniuliza kijana katorokaje, hali ya kuwa mimi nilikuja huku na nimewaomba nije nionane naye, katoroka kivipi? Nitashindwa kuelezea hii situation. Situation imekaa kinyabumbu kikatili kweli kweli. Ah, sasa nifanye nini? I don't have idea. Nikawaambie kwamba kijana kayeyuka au kijana katoweka. Wataniuliza kivipi? Mbona sisi tulikuwa naye muda wote hatoweki, ulivyokwenda wewe tu ametoweka. Ah, mbona kama tena nataka kunipa kesi huyu. Okay, anyway, ngoja niende kwanza nikatoe hizi taarifa mapema, nisichelewe tu hapa, baadaye akaja kuwa mambo mazito tena mengine.
Habwebwe. Habwebwe samcheupe. Eh? Habwebwe samcheupe. Eh? Habwebwe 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 dula. Bwabwadu. Bwabwadula. Bwabwadu. Haya baba, kazi kwako, uwanja wa kwako huu. Mganguzi, mganga mkuu, mtaalam, fundi, daktari bingwa uliyemsaidia, mkuu wa shule, Guram. Haya, mgonjwa naye mwingine huyo hapo. Kama unavyosikia anavyobwabwaja hivyo, anabwabwajuka tu, hawezi kutamka neno lingine zaidi ya Sam na maneno ambayo yanamhusu Sam. Kwa hiyo msaidie naye arudi katika hali yake ya kawaida kama ulivyomsaidia Mwalimu Guram.
Shemtoi, huu ndo wakati wako sasa wa kuapprove longi watu. Waonyeshe tamba tamba baba Shemtoi, waonyeshe kwamba wewe ndoto za udaktari si ndoto tu, ila unaweza kufanya kazi ya udaktari hata kabla hujaingia katika mafunzo ya vitendo. Tamba baba, msaidie Bi Kachala arudi katika hali yake ya kawaida.
Ubwejo. Ubwejo wewe. Shambwimbwi. Eh? Shambwimbwi Sam cheupe. Bwe. Shambwimbwi. We shambwimbwi. Aike, tuheshimiane basi hata kidogo Bi Kachala. Na kuheshimu sana kama mwalimu wangu. Najua unashindwa kuongea lakini mimi sio Shambwimbwi. Mimi naitwa Shemtoi. Shambwimbwi. Shambwimbwi. Abwiji bwiji bwiji. Abwebwe Sam cheupe. Shambwimbwi. Shambwimbwi. We Shambwimbwi. Aishe we Dr. Martha. Nashindwa kuvumilia vitimbwi vya Bi Kachala. Naruhusiwa kumnasha makofi. Hivyo una akili timamu kweli? Yaani unataka kumnasa makofi mgonjwa? Eti kisa kashindwa kulitamka jina lako kwa ufasaha. Hivyo mwenda wazimu wewe. Wewe ni mjinga eti.
Hebu acha upumbavu wako huo. Huyo ni bubu, hawezi kuzungumza vizuri. Halafu hakuna utofauti mkubwa sana kati ya Shemtoi na Shambwimbwi. Aishe, Dr. Masha, unajua toka nimefika hapa nimekuvumilia sana wewe sister. Kwa sababu toka kule nimemsaidia mkuu, umeanza kuleta kidomo chako, umeongea sana, umenitukana. Mimi nimevumilia. Hapa nako unajaribu pia kunidistort mind, si ndio? Wewe unataka kukiwasha na mimi, si ndio? Au unataka tucheze mkono kwanza? Kama unataka tucheze mkono kwanza, tufungiwe humu ndani peke yetu, tucheze kwanza ngumi, halafu tuone nani atashinda kwenye mkono. Halafu kwenye udaktari nao ni nani atashinda. Mkunga, umeona sasa huyu mwanafunzi wako. Nilikwambia mimi hamna daktari hapa, ni takataka. Usikute yule mwalimu wa watu amesaidiwa na Mungu tu, amenyanyuka tu ghafla. Mungu tu kampenda arudi katika hali yake ya kawaida, basi akanyanyuka. Na alivyonyanyuka ghafla akaonana na huyu kijana akahisi kwamba ndo amemsaidia. Kumbe wala hamna kitu hapa, sifuri. Ona sasa tumemleta kwenye hii odi amsaidie Bi Kachala aamke. Linaanza kubwabweja na sisi. Sasa kwani kuna ubaya gani yeye kuitwa Shambwimbwi? Kuna utofauti gani mkubwa uliopo kati ya Shambwimbwi na Shemtoi?
Alo, hakuna utofauti mkubwa sana kwa sababu huku kwenye Shambwimbwi kuna sini kasilasi, halafu alifata a na ile he fataha sha, umeona Shambwimbwi. Halafu tena kwenye Shemtoi kule tena kuna sini kasilasi, halafu alifata a ha sha Shemtoi. Shambwimbwi na Shemtoi zina unasaba, kwa hiyo sioni kama kuna shida sana hapo.
Ticha wewe nawe kumbe una kaufala fulani hivi kamwaka wa mbele. Mbele ya muda kabisa yani, kakishasha. Anyway, hamna shida kama mmeamua kuniita Shambwimbwi shega tu, ili mradi maisha yangu yanaendelea kama kawaida, na nataka nifanye hili tukio ili muone kwamba mimi sijapatia na yule mkuu nimemsaidia kwa uwezo wangu wa kisayansi. Naomba mnipishe. Msinitolee macho, nipisheni. Wengunga, tumpishe afanye kazi yake.
Alo.
Afande Kwicho, asante sana kwa muda wako. Asante sana kwa kunipa ruhusa ya kwenda kuonana na kijana, lakini kilichotokea huko kwanza kijana kilichotokea kikili.
Kikili kikili zambwa komando. Mbona unakuwa hivyo tena nawe Kombo? Mimi nakuaminia wewe ngangari, mtu wa maana kabisa, komando mkubwa unatoka Cuba. Vihi tena mwenzangu unaanza kuzungumza kwa kigugumizi kingi. Ni kitu gani kimejiri huko? Umeonana na kijana? Umemshikisha adabu kama vile ulivyosema?
Hapana, sijafanikiwa afande. Ndio maana hata napata kigugumizi, maana nashindwa hata cha kukuambia. Yaani yaliyotokea huko ni matatizo mazingaumbwe ambayo hayana kawaida. Yaani mazingaumbwe ambayo hayajawahi kutokea katika maisha yangu. Yule kijana nimeishia kumshika bindo tu. Nimemvuta shati, nataka nimsogeze katikati kwenye boneti ili nimpige kichwa. Kijana akatoweka, kijana akatoroka.
Waniambia kitu gani weye? Kijana katoroka. Wala usithubutu kuniambia ufila ndindi wa namna hiyo. Usithubutu kuniambia ufila pwepwe umbondio wa namna hiyo. Kombo, yule kijana mie nimepewa dhamana kubwa sana ya kumlinda. Nihakikishe hatoki pale ndani kwa sababu ana kesi kubwa. Kapoteza walimu wawili kwa wakati mmoja. Sasa ya nini unakuja kunipa taarifa za kifala namna hiyo? Tena komando mkubwa unategemewa. Umetoka Cuba. Sasa Cuba ya mbwani hiyo ulokwenda wewe hadi wampoteza mhalifu kule ndani. Kombo, umemtorosha mhalifu.
Mimi sijamtorosha. Hebu nielewe basi Kwicho. Sauti inapotea. Sauti yangu inapotea Kwicho. Nielewe, mimi sijamtorosha. Yule kijana akatoweka kichawi chawi.
Kombo, kumbe nyang'au kanga rubeta na Omari. Sasa mimi nakwambiaje? Hiyo mie si kazi yangu, kwa sababu mie nimekukaribisha hapa kama mtu ambaye anakuja kumuona mhalifu, halafu kumbe wewe ndio unamtorosha mhalifu tena. Wewe umekwenda kupata mafunzo Cuba ya kuja kutorosha wahalifu. Halafu unaniambia eti katoweka kichawi. Vipi? Katoweka vipi? Wakati ule bwana kwanza ni mcheshi. Mimi nilikuwa nazungumza naye vizuri. Hajatoweka. Kwa nini wewe atoweke? Kwa ishu gani?
Sasa mimi silitaka kumshikisha adabu. Na nimekwambia mimi kwamba nilimshika hivi. Nataka nimpige kichwa. Akatoweka. Kwicho, hebu basi naomba niende nyumbani nikapumzike kidogo kwa sababu naona hali yangu sio nzuri. Sauti inazidi kupotea. Nitashindwa kuzungumza chochote hapa.
Hiyo ruhusa labda utakuja kuipata kutoka kwa kamishna mkuu wa polisi. Wewe umemtorosha mhalifu, mie siwezi kukupa ruhusa uondoke. Utachukua nafasi ya kijana ulomtorosha. Usinitizama usoni Kombo, nenda selo. Usinitolee macho bwana Kombo. Sina namna nyingine ya kukusaidia. Siwezi kukupa ruhusa ya kuondoka hapa wakati tayari ushafanya unyangindo.
Huo ni unyangi ndo mkubwa uliofanya, umemtorosha mhalifu. Baki selo, chukua nafasi yake. Mimi nitampigia kamishina hapa, akifika kituoni yeye ndo atajua cha kufanya maamuzi.
Lakini Kwicho, sio kusudi ndugu yangu, ilikuwa ni bahati mbaya. Mimi sikujua kama yule kijana ana udungudungu wa namna ile, na sikujua kama angeweza kutoweka katika mazingira yale. Ndio maana nimekwambia ndugu yangu, ile ilikuwa ni bahati mbaya. Naomba basi uniruhusu nikapumzike kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe kichwa changu hakiko sawa. Yale mauzauza mimi sijawahi kuyaona.
Mie hiyo si kazi yangu kwa kweli. Hiyo mie si kazi yangu Kombo weye. Msubiri kamishna, mimi siwezi kutoa ruhusa. Huo uwezo wa kukupa ruhusa ya kuondoka hali ya kuwa tayari ushamfukuza mtu katoroka, siwezi mie, kwa sababu hiyo kesi ukiondoka itakuwa ya kwangu na mie nitashindwa kujibu. Wewe subiri, kaa selo huko, kamishna akija ndio atajua cha kufanya, lakini mie siwezi kukuruhusu weye. Kombo, nenda selo.
Sauti yangu imekatika sasa. I can't even speak. Ungenipa ruhusa kwanza nikapumzike nyumbani. Kwicho, kuwa na roho ya ubinadamu Kwicho. Sauti yangu inapotea.
Wacha ipotee Kombo, na ikipotea sana utazungumzia katika kishundu. Wewe ongea tu hadi utushule, lakini mie hapa siwezi kukupa ruhusa. Rudi selo nakwambia, nenda selo kapumzike huko, kapoze elimu, msubiri kamishna weye.
Kwicho, kuwa na huruma. Kwicho, kuwa na huruma Kwicho. I'm losing my voice. Tizama sauti yangu imepotea kabisa. Kwa nini unataka nilalamike hadi sauti katike? Naomba unipe ruhusa niondoke. Sikukusudia.
We pumua tu, lakini hapa ruhusa hupati. Endelea kupumua tu. Kwanza komando gani analalamika eti sauti imekatika? Kwani sauti inahusiana vipi na wewe kwenda kukaa selo? Kombo, nenda katulie selo wewe bwana, msubiri kamishna. Mie siwezi kukupa ruhusa hapa bunabu. Hiyo kesi sitaki mie, niwache.
Pata basi hata kahuruma kidogo Selusi. Hebu sikiliza sauti yangu ilivyo mjomba. Unaisikia? Sasa kwa nini unionee huruma? Nionee huruma basi nirudi nyumbani.
Komba, unajua wewe ni mtu mzima, kwa hiyo unavyoambiwa jambo hebu jaribu kuelewa kwanza. Nimekwambia hiyo mie si kazi yangu. Siwezi kukuruhusu uondoke hapa hadi ya kuwa tayari ushavuruga. Kwanza sijui ni kitu gani kilikunasibu we bwana, kuacha shughuli zako nyumbani kuja kuchokonola kesi zisizokuhusu. We tulia kwanza, nenda selo, nenda selo. Sasa mzee, ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe unitoe pale wakati mimi nilikuwa namvutia timing yule mzee ili ajae kwenye mifumo yangu, kwa sababu tayari alishaanza kunivuta mashati. Nilitaka nimpige mapinda moja kali ili akome kunichezea chezea. Pu, pu. We mpulu wako we. Unajua umeniuzi sana we kijana. Umeniuzi kiasi kwamba nimeamua kuzitoa nguvu za mapinda kwenye mwili wako. Hutoweza kumwambia tena mtu mapinda akafanya kama vile walivyofanya kina Bikachala na mwalimu wako mkuu, kwa sababu wewe ni mwenda wazimu mjinga. Unazitumia zile nguvu hovyo hovyo. Wewe kwa nini unafanya ujinga wewe? Mzee tayari anataka kuleta misunderstanding hapa ndani. Mimi nina ujinga gani tena? Wakati yeye mwenyewe aliniambia kwamba hizi nguvu nizitumie pale ambako naona kabisa maji yamenifika shingoni. Na ni kweli baba, nguvu nimezitumia katika mazingira hayo hayo uliyotaka. Mimi siwezi kudharaulika na kuteseka tu wakati nina uwezo. Mimi nimezitumia nguvu na zimefanya matunda, matunda nimeyaona. Togoleni hivyo dikulo bota. Jamani, mmemwona mbumbumbu wa mwaka huyu? Huyu ni mbumbumbu aliyepitiliza, sijawahi kumuona. Eti zimeleta matunda. Matunda ndio ya kupelekwa selo. Ha? Unadhalilisha familia mwenda wazimu wewe. Sisi wenzako familia yetu imefanya matukio makubwa ya kinyaindo na hakuna hata mtu mmoja ambaye alishawahi kupelekwa selo. Wewe mwenda wazimu unapelekwa selo alafu unasema matunda. Matunda ya bibi yako. Ndiyo ni ya bibi yangu, sio mbaya. Bibi yangu si mama yako wewe. Ni familia moja, hakuna baya. Puh. Puh. Wewe umenizidi kitabia mbaya tu umenizidi. Ulichonyimwa wewe ni kicheko na kutematema mate ovyo, lakini udungudungu wa baba yako hovyo hovyo ni ya baba yako hiyo. Kipara ngwe, mpuzi mmoja wewe. Sasa mimi siwezi kukurudishia tena mapinda. Wewe utakuwa mtu wa kawaida tu, kawaida. Na watu wakikukamata saa hizi utachezea kipigo na hutaweza kujihami. Au vipi mzee? Kwa hiyo ushaniingiza kwenye matatizo ya kutumia manguvu ya kichawi, nimewaumiza watu kibao, saa hizi unanipokonya. Ili mradi tu mimi saa hizi nikikamatwa wanigonge, si ndio? Na tayari unajua kila kona huko mimi natafutwa. Sasa sikiliza, ili tuonyeshane unyampira, kila kona, kila mtu apagawe. Mimi simesema hizi ndevu ndo mnazitegemea ukoo mzima? Bila hizi ndevu ukoo haupo. Sasa mimi hizi ndevu naenda kuzichapa nyembe.
Kulongaiwe. Unasemaje wewe?
Hilo kobembe lako kichwani ndio linakufanya unakuwa na usikivu hafifu. Narudia tena kwa herufi kubwa. Hizi ndevu naenda kuzifyekelea mbali.
Alo, Dr. Martha, mbona kama nishaanza kuwa na wasiwasi moyoni? Moyo wangu unampwita pwitu pwitu pwitu, nahisi yule kijana tuliyemwacha kule na Bi Kachala huenda akaongeza tatizo na sikutibu.
Alafu unajua na wewe ndio maana nakuita Uncle T, kwa sababu kwanza huna msimamo. Hujanyooka. Wewe si ndio ulikuwa kipaumbele kumsifia yule kijana kwamba gwiji anajua, fundi, daktari, mganga mkuu, sijui mganguzi. Sasa hivi unaanza kuwa na wasiwasi. Wasiwasi unakutoa wapi? Hebu tuliza hilo pita pita, kaa hapo chini, subiri. Akimaliza kazi yake basi atatuita tukaone matokeo.
Yani mi hata kukaa chini tayari nishachoka. Makalio yangu yantenyenya, wacha tu nsimame. Lakini tayari nishapata hofu, hofu imenijaa moyoni, mwili mzima wantetema. Nahisi Shemtoi anaweza kufanya jambo baya huko.
Na lolote litakalotokea huko, hiyo kesi itakuwa ni ya kwenu kwa kweli. Mimi simo kabisa, kwa sababu nyie ndio kwanza kipaumbele mlikuwa mnamsapuza yule kijana. Oh, daktari anajua. Kamtibu mkuu. Mkuu huenda aliamka mwenyewe jamani, mimi nilishasema. Huenda aliamka mwenyewe kwa nguvu za Mungu amemsaidia. Mnasema oh, Shemtoi ndo kamtibu. Ah, subiri, ngoja tusubiri tuone kitakachotokea huko.
Ila yule dogo nyoko yule Shemtoi sometime fulani namkubali. Mie nadhani atakuwa anafanya makuu huko. Ngoja uone, tukiingia huko ndani lazima tukute Bi Kachala anazungumza vizuri kabisa. Yala we. Yala, kelele hizo.
Ehe, kelele hizo hata mimi nazisikia. Tayari kushaanza kuchangamka hivi.
Alo, ungeenda daktari, hizo kelele si za sindano. Daktari nenda.